Yazotoji kwamba nipo na Roma ambaye anawakilisha Twitter, ni kundi ama combination ya Rostam? Ni kundi ama combination?
Combination.
Okay, tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na Parapanda. Ni ngoma ambayo imeachiwa takriban kama siku kadhaa tu, haijatimiza wiki, lakini na viewers zaidi ya 500,000 kule mjini YouTube na comment za kutosha, lakini likes zipo, lakini vile vile wasema kidudu mtu akosekani katika kitu chochote na upendo na kila mtu, kuna dislike pia. Watu kama hawa Roma wanawazungumziaje?
Nzuri, wanakupa changamoto, wanakujenga hasa ukiwa mfuatiliaji kwamba kwa nini hawajapenda. So kesho unataka wa prove them wrong kwamba mimi nafanya kitu ambacho mtakuja mtapenda. Na as days goes unaona yule ambaye alikuwa hapendi mwaka jana, mwaka huu anapenda. Kwa hiyo tunaendelea kuwapunguza. Lengo tuwapunguze kwenye dislike kubaki sifuri pale.
Okay, katika Parapanda ni ngoma ambayo kuna punchline nyingi sana. Alafu kuna ucheshi ukisikiliza mule ndani. Lakini mimi nataka nipite na punchline moja ambayo inazungumzia kuna baraza ila wasanii wako wanaishi uani. Mlikuwa mnamaanisha nini?
Wanasema kitabu ambacho hujakielewa ujue hujatungiwa wewe. Kisome mara ya kwanza. Ukiwa umekielewa ishara. Kama hujakielewa kisome mara ya pili. Hujakielewa soma mara tatu. Ukiona umesikiliza Parapanda mara zote na hujaelewa pale, basi ujue hujatungiwa wewe. Kwa hiyo aliyetungiwa atakuwa ameelewa.
Washabiki wako wanahitaji kufahamu.
Basi ujue hawajatungiwa wao, kwa sababu kuna mwingine anahitaji kufahamu, ananiambia oya, kati ya laini zote ile laini ndio umeua baba, nimekuelewa sana. Kwa hiyo nasema thanks brother, hicho kitabu umekielewa vizuri kwa sababu tulikutungia wewe. Kwa hiyo ukiona unauliza, kuna shabiki anauliza, ujue hiyo haimuhusu yeye, atafute line ambayo ataielewa yeye na itakuwa inamuhusu.
Barua ya BASATA iliandikwa Roma Ibrahim Musa, usimsahau Stamina. Kwa nini wewe unakuwaga wa kwanza katika kuainishiwa katika vitu kama hivi?
Mimi mwenyewe najiuliza kama wewe. Pengine wanaoandika barua wanaweza wakawa na majibu yote. Naamini katika hilo. So ni mimi kwenda kuwauliza ama wewe uulize ama mimi na wewe ndo twende wote tukawaulize. Lakini hata mimi pia najiulizaga hivyo hivyo, labda kwa nini mimi wakati sio Rostam na mchongo ni watu wote.
Kikubwa mlivyoitikia wito kwenda BASATA, ina barua inasema kwamba kuelewa mustakabali wa Parapanda, lakini kuna mazungumzo ambayo baadaye yakawa yanazunguka katika mitandao ya kijamii na watu baadhi kusema kwamba ngoma imefungiwa, lakini katibu akasema ngoma haijafungiwa. Nini ambacho umekipata baada ya kufika BASATA katika mazungumzo yenu?
Konvo ilikuwa ndefu, ilikuwa na mambo mengi, lakini kikubwa ambacho pamoja na yote yanayoendelea ama mitandao na wapi, sisi tunaangalia kile ambacho kitakuwa kina mileage na kina faida kwetu. Kiukweli chenye faida kwetu ni neno la mwisho la ulosema la kiongozi wetu ambaye amelisema kwamba nyimbo haijafungiwa and we good. Kwa hicho ndo tunachokichukua na tunasafiri nacho na tunashukuru kwa hicho. So watu waendelee kusikiliza Parapanda, waendelee kuenjoy, na hicho ndo ambacho Rostam tunakiamini.
Watu wengi wanasemaga, yani kuna mashabiki, baadhi ya mashabiki wanasema kwamba kama ni mtoto basi imezoeleka kwamba Roma ni mtoto mtukutu. Unalisemaje hili swali?
Si sifa nzuri na sifurahii nikisikia hiyo. Kwa hiyo najaribu kutafuta njia zozote zile ku prove kwamba hapana, Roma sio mtoto mtukutu. Roma ni mtoto mwema, ni mtoto mtiifu kabisa, na pengine hizi ni changamoto tu ambazo zinatokea kwa ajili ya kumjenga Roma ama kumtafuta Roma sehemu fulani. Unajua kwenye maisha sometimes kila mtu anajitafuta. Wewe ulipo hapo unajitafuta, leo kwa hapa, kesho utakuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo tunachonga reli, tunatengeneza barabara, tunaandika historia, lakini niwahakikishie tu kwamba Roma hapana. Roma sio mtoto mtukutu. Roma anaamini kwenye art yake ambayo anaifanya, anaamini kwenye creativity ambayo anaifanya. Na nikitoka nje naona venye watu ambao wananipokea, wanaweza siwe wengi, lakini ana watu wake ambao wanakuwa wanamkubali na wanakuwa wanampenda, na anataka aongeze watu wengine, anataka inspire vijana, anataka aishape jamii yake, anataka ashape taifa lake, atengeneze generation ambayo inaweza ikaja ikamkumbuka Roma miaka 10 kwa mambo positive na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sifa hizo niwaaminishie tu watu kwamba Roma sio mtoto mtukutu. Haya yanayotokea yapo tu ili tufike sehemu fulani.
Okay, nilipata wasaa wa kupiga story na Nay pamoja na Nikki wa Pili. Moja ya kitu ambacho niweza kuuliza kuhusiana na swala la BASATA kusema msanii asiweze kuachia kazi yake mpaka ipitishwe kwake, ipitishwe katika baraza, wakae wajadiliane mkubwa, wajiridhishe ndipo uweze kuiachia. Wewe kama wewe, hili swala unalizungumziaje?
Hiyo debate iko kwa wasanii kwa kipindi kirefu sana. Tunajaribu kwenda sawa, kuwekana sawa, kuelimishana na impact ya hicho ambacho kipo kwenye kanuni na sheria, umeelewa vizuri. Au Kwenye media house kuna idara ya music ambao wanaita music department. Mara nyingi ndo kazi zetu tunazipeleka pale, wanazipitisha, na ukiona imepigwa kwenye radio, kwenye TV station, ujue ni kwamba wale wamepita. Tumekuwa tukiishi hivyo kwa muda mrefu. Kwa hizo kanuni zinazokuja ambazo tunaintroducewa kwamba ni mpya, lazima upeleke kazi BASATA, watu wanakuwa na hofu nazo. Naelewa zile kwamba zinaweza zikaua creativity, wazo lako wewe umeandika filamu yako, unataka story iwe hivi, lakini nataka nilete kwako, na wewe unasema kipande hiki kitoe, hiki kitoe, na wewe uliinvest akili yako na unaamini ili wazo linaweza lisionekane na impact leo, lakini pengine litakuwa na impact baada ya miaka mitatu minne mbele, kama baadhi ya mifano ambayo tumeiona. Kwa hiyo kidogo inawapa watu sintofahamu na alama nyingi za kuuliza kwenye vichwa vyao, na ndo tupo katika hiyo sehemu ya kuwekana sawa, kuelimishana kwamba tukifanya hivi tunaweza tukaharibu sanaa, tunaweza tukaishake sanaa, tunaweza tukaua ubunifu, tukaua vipaji vya watu wengine wengi. Umeelewa vizuri? Ndo tuko kwenye mchakato huo. Kwa hiyo ni kweli hiyo debate ipo kwa wasanii wengi na kila mtu anakuwa na hofu hiyo. Hata mimi mmoja wapo kati ya watu ambao wanakuwa na mashaka na hiyo.
Kwa hiyo mliahidi kwamba mnataka mtoe bapa to bapa, wewe na Sami Rostam, mnataka mtoe kitu baada ya kitu, lakini tumeona Parapanda ndio imetangulia na mkapewa wito kwa ajili ya kuijadili jinsi gani mnaweza mkafuata sheria. Vipi kwa kazi inayofuata, mtarudia mistake ama itabidi sasa muende?
There is the way ambao tutafanya, na nadhani vingine vimekaa kama silaha zetu, vipi tunafanya na strategy za kazi yetu. Sio kila kitu cha kuweka hewani. Kwa hiyo nadhani sasa hivi tupush tu wimbo wa Parapanda uende wafikie watu zaidi na zaidi, then baada ya muda tutajua what next na strategy zake zitakuwaje. Wakati mwingine shabiki anahitaji tu asikie kazi, hahitaji kusikia tena story nyingine, kwa sababu otherwise utawaambia kabisa shabiki, bwana leo sasa ndo Jumatano naenda studio kurekodi, bwana leo Alhamisi ndo naingiza vocal, unamshirikisha kwenye kila hatua. Hapana, shabiki atakiwa chill, relax, asikie tu dude limeitika, akutane nalo. The rest sisi kama Rostam, timu yetu, uongozi wetu, tutafanya kazi, lengo tufike. Hakuna mtu anayetaka abishane na yote, tusema tunataka tufanye biashara katika njia ambazo kila mtu ataridhika.
Idea ya Parapanda, maana najua wewe na Stamina mnapokutana sio bishani tu, ila mnakuwa ni watu ambao mnapenda kufanya, yani kuweka ligi mpaka patikane mmoja mshindi. Idea ya Parapanda exactly nani ambaye alikuwa nayo na akasema yes, tunaweza tukafanya kitu?
Wote tulikuwa nayo. Wote tulikuwa nayo na ni moja kati ya stock zetu, sababu zipo idea nyingi, ni swala tu iende ipi irudi ipi. Kwa wote tulikuwa nayo. Au labda ubishani ulikuja, na lazima tubishane, sababu Roma na Stamina tunabishanaga saa 8 mchana hadi 8 usiku. Na tunaweza, usipotuangalia vizuri, tunaweza tukakesha hadi kesho yake. Idea ilikuja nani awe Nyerere, nani awe Kingunge. Hapo ndo tuligombana tukanuniana wiki. Baada ya wiki tukakutana tena, blaza umekubali? Bado wiki ya pili. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo tulibishana hapo, lakini tulipokuja kukaa chini na kuelewa nafasi zetu tunatakiwa tufanyeje, basi tukamaliza kila kitu. Lakini ubishi ulikuwa hapo kwamba baada ya kupata wazo, nani atampelekea mwalimu taarifa, basi tukaangalia pale nani swaiba yake, basi poa mzee Kingunge mwenzetu tumshukue tumweke pale. Sasa nani awe nani, nani awe nani, ndio kidogo kwa kuna ubishani. Tukakutana sehemu. Mimi naaminiki sana kwenye kukutana sehemu, mkishakutana lazima mtadeliver kazi nzuri.
Imekuwa number 1 trending Parapanda, na ni kitu ambacho naweza nikasema hakijawahi kutokea kwa mziki wa Bongo Flava, hasa hasa ni hip hop, watu kushika number 1 trending, lakini ni audio. Swala kama hilo unalizungumziaje?
It's a blessing. Si kama tunajua sana, si kama ni mafundi sana. Mimi naamini kama umebarikiwa basi chochote kinaweza kikatokea muda wote. Leo sisi Rostam, kesho anaweza akawa mtu mwingine. Kwa hiyo sisi, mimi naaminiki sana kwenye swala la Mungu tu, anamkuwa ameamua kwa sababu kazi yake mlijikabidhi kwake yeye, na yeye ndo kanyoosha hivyo, na ndo matokeo. Kwa hiyo unaweza kuona maajabu mengi yanatokea zaidi ya hayo hapo, umeelewa vizuri. Mapokeo kuwa makubwa, nyimbo kwenda viral sana, umeelewa vizuri, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna ujanja mwingine, hakuna uchawi mwingine, ni kuwa blessed tu na Mungu ametubariki na sisi tunashukuru, sifa na utukufu virudi kwake.
Baada ya Parapanda kutoka, umeshawahi kupokea simu ya kiongozi yote kukupa hongera ama
Nyingi sana, ngumu ku mention, lakini nyingi sana za viongozi wa serikali, wa kitaifa, viongozi wa dini na wa institute mbalimbali.
mmoja tu?
Hapana, si sahihi sana, si formation ya mziki wangu, kwa sababu nitakwambia naye utampigia simu, tutafukua tena makaburi, lakini napataga pongezi na nashukuru sana. Mimi napenda kualika watu tofauti. Roma watu wa bodaboda wa kwake tayari, yani it's obvious, yani inajulikana yani. Kwa hiyo haishtui kama vile unavovutiwa mkonga na mtu ambaye bwana, kwamba hadi mimi Parapanda nimeisikia. Mwanangu, hongera sana, ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, pengine kuliko vingine vingi, na nimezoea hivyo kwa nyimbo zangu nyingi.
Okay, lini tutarajie video ya Parapanda?
Mapema sana kusema, sina uhakika kama tutafanya, lakini ikitokea tumefanya basi tutapeleka.
Nilipata wasaa kupiga story na Musa Babas, aliniambia muna album.
Vipi mchakato wa kuachia album umefikia wapi?
Tunayo album kama Rostam, mchakato ulitupa mkanganyiko kwa sababu tuko watu watatu. Kuna albamu ya Roma kama Roma, kuna ya Stamina kama Stamina, alafu kuna hiyo sasa ya Rostam. Na sisi ndo wabishani kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa hiyo tunabishanaga sana kipi kitangulie kipi kisiende. Tusije tukaamua kupanic, kila mtu akatoa zikakutana katikati. Kwa hiyo tuna plan hicho kitu. Nadhani before mwaka kuisha kimoja wapo kati ya vitatu kitaweza kwenda duniani na watu watakiona.
Mimi nataka uongee neno moja tu kwa Country Boy ambaye alishasemaga watu wote ambao wamefanya kazi na Khaligraph wamefunikwa isipokuwa yeye tu. Mimi nataka uzungumzie neno moja tu kwa Country Boy.
Darudi pale pale, Roma ni mtu ambaye hazungumzi chochote kuhusiana na mtu.
Neno moja tu.
Lakini kwa Country Boy lazima niseme, he is my young brother, wa jina wangu mimi naitwa Ibra na yeye anaitwa Ibra, na nampenda sana. He is a good rapper, mmoja kati ya marapa ambao naamini wanafanya vizuri na atafika mbali ni yeye, kwa sababu namzumu vizuri, ana discipline, tuko naye poa, tuko naye fresh. Kwa hiyo vingi ambavyo vitatoka kwenye mdomo wake mimi na vibless vio hivyo, kwa sababu na wish afike mbali, aende mbali zaidi, is a new generation. Ana vitu vingi sana na enjoy sana kuangalia mziki wake, kuangalia lifestyle yake na kila kitu chake. Kwa jina wangu ya hivyo.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.